Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, I would like to say this, that I think CS Murkomen fits to become a blogger than a CS. That CS position ni kubwa sana, imemshinda. He cannot contain it. Let me say that. He cannot really contain that word CS position is bigger than him. Because why is it that this person ako na shida sana na Gachagua? It is Gachagua this, Gachagua that. That is one of the things that I want us to talk about. And also, for a man to succeed, for every man to succeed in this life, you have to make sure that you marry a wife that can back you up, that can support you no matter what happens, no matter whether you are sick, whether you are not sick, that woman is there to support you 100%. Lazima utafute mwanamke ambaye yuko tayari kukusupport whether kuna ni kuzuri ama ni kubaya, huyu mwanamke atakuwa pamoja nawe wakati wote. Why am I saying this? I'm saying this because of Rigathi Gachagua's wife, that is Madam Pastor Dorcas. That woman has been with Rigathi Gachagua through thick and thin. And truth of the matter is, that is the person, that is a kind of woman mwenye yani unapaswa kuwa naye because she is ready to support you. Hata watu waongee nini kuhusu wewe, yani she is always there to support Rigathi Gachagua. I'm saying this because of the statement that she has made. It's like anajaribu kuambia William Ruto that way, this is my husband you are talking about. Respect my husband, please don't go further. Usijaribu kumtusi, usijaribu kuongea vibaya kuhusu bwana yangu. Why I'm saying this because, okay, let me read for you this statement. This is what she said, that many people say Gachagua is brainless, yet they don't sleep. They talk about him from the smallest to the biggest among them. He gives them sleepless nights. That is not a brainless man. This is a man of God, full of wisdom, knowledge, and God's favor. Let us say the truth. Hata kama we ndiye bwana na uko na mwanamke kama huyu, and then she stands and says these things, hautahisi ni kana kwamba uko mbinguni? Because okay, Gachagua has a backup. He really knows that I have a backup of my wife. Let me say this. Ingekuwa Rigathi Gachagua ana backup ya mke wake, you and I knows very well what could have happened to Rigathi Gachagua by now. Kama Rigathi Gachagua angepata backup kutoka kwa bibi yake, saizi Rigathi Gachagua angekuwa. But being that he's getting the backup from the wife, that is why you see things up, you see, that is why unapata ako na hiyo nguvu. Because hiyo ujasiri, hiyo nguvu na ujasiri yote inatoka kwa mke wake. That is the truth. Umejua, it is always good to say the truth. It is always good to speak things, to say things as they are. Hiyo ujasiri yote, all that thing, everything that you see Rigathi Gachagua doing, how he's speaking is coming from the backup of the wife. That is why unaona Rigathi Gachagua ana shida yote. Because at the end of the day, he knows very well that, okay, I'm being supported. I'm getting support from my wife. Lakini wale wenye hawana backup kutoka kwa wake zao, what happens? The second story is about CS Murkomen. And Murkomen is so much obsessed with Rigathi Gachagua. That is what I've come to realize, that Murkomen is so much obsessed with Rigathi Gachagua to point that he's saying that Gachagua alikuwa anajigamba eti alikuwa anajua kitu Rais Ruto angetangaza jana usiku at 7 p.m. Kumbe rais alikuwa ameweka hiyo habari asubuhi juu future ya Kenya si siri. Can you listen to this man? I have a question to ask. Where did William Ruto post the statement that he was going to? Okay, kama alipost basi, why was he having that? Kwa nini aliita press? Kama alipost hiyo kitu basi ikaonekana, basi ikajulikana, kwa nini basi aliita press? Because kama alipost, the same same thing that he posted is the same same thing that he was going to read. So there is no point of William Ruto calling a press briefing at a press ati anaenda kutusomea kile ambacho alipost. The problem is that this man is not a CS. This man is a politician. In fact, this man is a blogger.
Investing in better food security, investing in better healthcare, investing in housing, because this is a constitutional right. There is no place in our constitution imeandikwa kwamba Article 43 is less important than Article 26 or less important than Article 37. That it is so important to protest, but it is not important to have a good, decent house. It's not important to have a better health care. It is not important for you to have right to water. It's not important to you to have right to property. These are inseparable. The constitution is one. It must be interpreted purposively. And therefore, what the president spoke about yesterday, about the future of Kenya, is to speak about how we can expand our horizon, think better, think about a better future, because we want to give our people a dignified life. And I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ati amepata siri, ati anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri, na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema wacha nitangaze. Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo. So, you know, these cheap things of the only thing you celebrate ni, oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko. Na kwa nini sasa aliingia kama wewe ulikuwa umeweka mtego? We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest. We think about the future of Kenya. Ndio mimi nikiongea hapa, PS Mori akienda huko Elgeyo Marakwet, anaongea kama Mkenya huko Elgeyo Marakwet. Hawezi onwa kama mtu kutoka Embu. Mtoto wa Embu, kutoka Embu, kutoka Mbeere, lazima akuwe na maono ya kuwa rais ya Kenya kama mtoto wa kutoka Tana River, kama mtoto kutoka Kisumu, ama mtoto kutoka Nyeri, ama kutoka Nandi. We must have a country that everybody can dream to become something. Ndio mimi naona, mimi nashangaa na nyinyi sana watu hapa ya Mlima Kenya. Juzi tumeenda uchaguzi, tumechagua rais na naibu yake. Naibu yake ameenda, kufika njiani amepatwa na majeraha yenye alijitafutia mwenyewe. Rais ametafuta naibu wa rais mwingine, anatoka hapa. Siku ile tukisupport naibu wa rais mwenye alikuwa, mlikuwa mnasema ni mtoto ya Mount Kenya. Sasa huyu Professor Kithure Kindiki, is he a child of a lesser Mount Kenya father and mother than the one who was in place? Kwa nini asipewe support kama vile tulikuwa tunapatia support watu wengine? Nimeona juzi mwingine anasema ati Professor Kindiki mtoto wetu, kijana yetu. Kama umekutuka, umeamka sasa, umejua Professor Kindiki ni kijana yetu kama wewe, it is the same as yourself, then why don't you just go the full hog na useme ni kijana yetu na tumpatie support? Usikuje hapo useme ati, oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Professor Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia. Kama nyinyi mtasema baba yake na mama yake are of a lesser parents than other children from Mount Kenya region. Nyinyi wengine, niliona MPs wanapiga kelele wakati inasemekana watu wengine huko wanasema, "Tunataka deputy president, tunataka deputy president." Nikaona watu ya hapa kina Karemba wanasema hapana. Mimi nawaambia hawa, unajua msichana mzuri mwenye hajaolewa, kila mtu anajaribu bahati yake, lakini kama uko nayo wewe mwenyewe, ako ndani, ashakuja karibu na wewe, lazima uchunge, asikuwe enticed na mtu mwingine. Huyu Professor Abraham Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, ana uwezo, ana tajriba, ako na akili, ni profesa, ni mpenda Mungu, alienda Sunday school na ni mtu anajua Kenya inaweza songa wapi. Mimi nataka tumshikilie Professor Kithure Kindiki kama naibu wa rais ya William Samoei Ruto. Mtashikilia yeye mkono?
Wacha niulize wewe mama wa Embu hivi. Mtu anakuja kutoka mbali, anakuja
And in fact, if you see, these are the things that this man is best at. Hizi ndio vitu ambazo huyu jamaa anaweza kufanya vizuri sana kuliko zile vitu zingine. This is the only thing that this man called Murkomen can do. Huyu jamaa, yani I've never seen a man confused like this. Sijui, I don't want to talk about the kind of family he has. That is up to him. Hiyo ni yake. Hiyo ni yake na familia yake, but kusema ukweli, there is a problem somewhere. Anyway, I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans. Don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching you. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Big.